I know some people will start asking themselves, oh, mbona Senior Dave anataka kutoa Ndollo before atoe Elvis? Hiyo safari imeniumiza kichwa. Mara kichwa. Hiyo safari hiyo. Oh, kwa nini sasa huyu Ndollo anatolewa before Elvis? Remember case ya Ndollo was very petty case. Petty case. It was very, very, very petty case. Ati amesautia mkubwa. Mkubwa my foot. Amesautia mkubwa. Huyu jamaa analaana huyu. Huyu CS. Ah, huyu jamaa ako na laana. Yani he's not even ashamed of himself. You are not even ashamed of yourself. So the reason why Dave might release Ndollo before Elvis, unajua Ndollo, lakini huyu Ndollo ukizidi kukua, sisi tunataka kukaa na yeye, lakini sasa si utamfundisha aje? Unajua kuna majina mengine hata ukienda mahali watu wako serious, hufai hata kusema. Unafaa kunyenyekea hata kama unajua sisi tulikuwa tunapata advice. Ndio unajua sometimes Ndollo maybe anafanya hizi vituko ili wasichana waone. Ila ni kweli. Ili wataona Ndollo is the best. Ah, Ndollo is the best. One man army, Ndollo is the best. Kuna wakati ikifika sasa you are suffering alone. You are suffering alone, bro. This one goes to all people. Ukiwa na shida, ukiwa na maybe you are under arrest. Unajua serikali watu wanaweza kufanyia kitu mbaya sana. Ndio maana unaona wengi wao wananga maelekeo. Wana wengi sana wakufanga maskini. Wale wana wako na mkono hivi, wengine wakufa kwa pombe. Sasa wewe niambie, huyu mtu kama Kibet huyu jamaa kuna maisha kweli? Mtoto ni mdogo na amesahau wao watu. Na huyo CS ukimwona wewe unadhani ako na maisha? Hana maisha. Anacheza na watu wa media. Utatangazwa. My friend, utatangazwa, utaanikwa. Kuna mtu anaweza ongea na wewe hivi, mnaonana na yeye hivi, kumbe amesha kufa. Wewe unaongea tu na mkebe, kumbe amesha kufa kitambo. Sasa wewe unataka kuniambia huo CS ni mzima kweli? Huyu jamaa amekufa. This guy has died. Sasa hii unajua mnapigana na watu tatu. Timu tatu. Hata sio timu tatu, timu nne. Senior Dave moja, huyo CS moja anapigana na Senior Dave. Huyo CS moja anapigana Data and Diary. Huyo CS moja tunakupiga sisi wenyewe. Huyo CS moja Peter 254 anapigana na yeye. Sasa wewe niambie hao watu wote wakikuanika vizuri, will you have any place to hide?
Will you have any place to hide, ndugu yangu? Even though Ndollo ameleta shida mwenyewe. Hii haimaanishi sasa Ndollo ni mjinga. Ndollo pia alikuwa kuna kitu alikuwa na target. Alikuwa na kupima nguvu. Na hiyo nguvu ndio serikali hataki. Ndio maana unaonanga wale wanakuanga na nguvu piga piga kelele na is either uliwe ama uitwe ukue karibu. Ndio uache kupiga kelele. So sometimes it's very unfortunate nikiona vitu zinaendelea hivi. It's very very unfortunate. Senior Dave, chunga sana na Ndollo, atakupea problem mingi sana manake he is a very rough man. Sisi tulikuwa tunaona kama is a good, by the way is a good bodyguard. Lakini is very rough. Sasa mfundishe hivi kama atafanya kazi na wewe. Kuna places zingine hafai kukuwa rough. Anafanya nyenyekea, venye ulinyenyekea. Kunyenyekea haimaanishi sasa wewe ni mjinga. Dave ananyenyekea hivyo lakini ile kitu anafikiria kwa akili yake hakuna mtu anaweza ingia. Let me tell you that. Jichunga sana senior before Ndollo kuweke maskini. Sasa hizo pesa unachanga ungefaa fanya nayo kitu kingine.